Tumia Bima Pap kwa kupiga *150*51# au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Nasema asante hata kwa msaada huu mliotupatia, kwa sababu najua ni msaada uliotolewa sehemu mbalimbali.
Ni mkazi wa kata ya Mlimani halmashauri ya mji wa Handeni mkoani Tanga, Esther Kitojo, ambaye ni mwathirika wa mvua zilizonyesha Machi 27, akitoa shukrani kwa wadau baada ya kupokea msaada. Na hapa waathirika wenzake Mohamed Mnyamuru na Hadija Abdalla wanaelezea hali ilivyokuwa.
Ilianza kunyesha mvua kidogo kidogo, lakini baada ya dakika chache mvua ilikuwa kubwa kidogo na upepo ukawa mkali mno. Nyasi ikaondolewa na kulikuwa na maturubai yakafunikwa chini. Nikasikia kishindo, nikafikiri ni yale maturubai, kumbe ilikuwa nyumba ya ndugu yangu hapa nyuma.
Nikaanza kukinga maji mpaka nikafikia kama ndoo sita. Lakini baada ya kuona pale, kaona upepo ukaja mkali sana na kuanza nyumba kutingishwa sana, nikakutwa na ukuta, nikaanguka. Kajaribu kupiga kelele lakini watu hawakunisikia.
Mtendaji kata ya Mlimani Isa Saidi kwa niaba ya mkuu wa wilaya Handeni Albert Msando ameomba wadau kujitokeza kusaidia kaya hizo na kutoa tahadhari ifuatayo.
Niwaombe wananchi wa Handeni pande zote walipo, tuendelee kuchukua tahadhari za hizi mvua kubwa zinazonyesha, kwani ni muhimu kuchukua tahadhari kabla jambo halijatokea. Hivyo kwa wale pia wanafunzi wanaenda mashuleni, tuweze kuwasaidia kufika salama katika mvua hizi kubwa zinazonyesha.
Mratibu mkuu taasisi ya Wish Foundation Tanzania Bara Habibu Mbota, baada ya kukabidhi msaada huo, akawa na kauli hii kuhusu kusaidia wenye mahitaji.
Sisi kama wadau, naomba tuendelee kuishika mkono serikali kuhakikisha kwamba tunashirikiana na wananchi hawa katika utoaji wa huduma za kijamii. Tunapoona eneo lolote limepata changamoto ya shida mbalimbali, pasi na kusubiri serikali kufanya, sisi kama wadau lazima tuonyeshe mkono wetu, kwa sababu imani yetu, serikali yetu sikivu inashirikiana na sisi wadau ili kupunguza zile baadhi ya changamoto ambazo wao mpaka waanze michakato mbalimbali kukamilisha utekelezaji wake.
Kwa niaba ya Sheikh wa wilaya, imamu wa msikiti mkuu Sheikh Ali Mjaila amewataka wadau kujitokeza zaidi, kwani wengine wameathirika na wanahitaji kusaidiwa.
Ni waase tu kwamba pale linapotokea tatizo la aina hii, basi kikubwa ni subira. Kikubwa kila mmoja aone kwamba hili ambalo limenikuta ni mpango wa Allah. Ni waase tu kwamba pale linapotokea tatizo la aina hii, basi kikubwa ni subira. Kikubwa kila mmoja aone kwamba hili ambalo limenikuta ni mpango wa Allah. Na hii ni nafasi ya wale ambao sasa ni wadau nao kujitokeza.
Mahitaji yanayohitajika kwenye familia zilizoathirika ni turubai, chakula na vifaa vya shule kwa wanafunzi walioathirika na mvua hizo. Mtazamaji, nyuma yangu ni moja ya nyumba ambayo imezuliwa na mvua ilionyesha tarehe 27 hapa wilayani Handeni mkoani Tanga, ambapo watu kadhaa wameathirika na mvua hizi, hivyo kuomba misaada na wadau kuanza kujitokeza. Kutoka hapa kata ya Mlimani wilayani Handeni mkoani Tanga, Rajabu Athmani, Mwananchi Digital.